Isha 2-2 bwana, leo mmekosea, leo mmefeli wapi leo wana Simba?
Simba tujaferi, mimi naamini moja ni matokeo ya mpira, na siku zote unapopenda mpira lazima ukubaliane na matokeo. Dhamira na nia tulikuja kuona kupata point 3. First half timu ilicheza vizuri, tukapata goli 2. Second half Coast wakaja wakachukua mchezo wakasalisha goli 2. This is football. Kama mashabiki tumekubaliana na matokeo, japokuwa si mazuri sana kwetu. Tumepata pointi moja, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulichokiona, jitihada wachezaji walipambana ili kuhakikisha kupata pointi 3, lakini kuna jitihada, kuna kudra. Kudra amekwenda kuamua, tumegawana pointi na Coast. This is football.
Bwana, mchezo wa mpira siku zote inasema ukifanya makosa ndio pale unapoadhibiwa. Kipindi cha pili mnadhani wachezaji wamekosea wapi mpaka
Mimi nafikiri hakuna kukosea, nimesema ni mpira na nimesema ni matokeo ya mpira. Dhamira ya wachezaji wote kuona namna ambavyo wanapata matokeo mazuri dhidi ya nini? Dhidi ya Coast Union ya Tanga. Nimesema first half timu ilicheza vizuri, second half Coast wakajipapatua wakacheza vizuri wakasalisha goli. Mpira hakuna mchezaji wa Simba aliyecheza vibaya.
Clean sheet ya Kamara leo imeharibiwa.
Hatujaja kuzungumzia clean sheet. Tulikuja kuona namna ambavyo tunapata point. Baada ya point 3 tumepata point 1. Hii ni ligi. Hii ni ligi kwa maana ni marathon. Tunaamini kwamba leo ni mechi ya 5. Katika mechi 30 bado mechi 25. Sisi kama mashabiki tutaendelea kuisupport timu yetu, tutakwenda kuwapa moyo wachezaji wetu, tutawasupport viongozi wetu, tutaendelea kupata support kwa benchi la ufundi ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kufanyaje? Ya kutimia. Maana yake draw tuipata leo haina sababu ya kuondoa malengo ya Simba kwenye ligi ya NBC. Ligi ni marathon. Bado tutaendelea kupambana inshallah, na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu malengo ya Simba mwaka huu kwa mabingwa NBC yatakwenda kukamilika.
Mechi ijayo ni dhidi ya Yanga, una lipi ya kusema?
Mimi nafikiri kwanza tunakwenda break kwa ajili ya timu ya taifa. Tarehe 10 timu ya taifa itacheza Ivory Coast, tarehe 15 itacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi nafikiri hili swali njoo niulize tarehe 18. Waandishi, simupo? Tukutane tarehe 19 ligi NBC katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Bwana, Kisugu timu ilianza vizuri kwa ushindi mnono mechi za kwanza, lakini kila inavyoenda tunaona timu inazidi kushuka, goli moja draw. Hauoni kwamba ni mwenendo mbaya timu?
Mwandishi, unapata wapi ujasiri wa kusema Simba unaiona imeshuka? Hii ni mechi ya 5. Mimi nafikiri kwa experience yako mwandishi, ungewasupport na kuwapongeza Simba. Angalia ratiba ilivyokuwa nganganga kujionea watoto wa mjini. Tumeendelea kupambana. Hatujapoteza pointi 3, tumepoteza pointi 2. Tuna pointi 1. Unapata wapi ujasiri wa kusema Simba imeshuka?
Mtani wako ameanza vibaya, goli moja moja, lakini anazidi kupanda.
Hatuko kwa ajili ya mtani, tuko kwa ajili ya Simba. Hatuko kwa ajili ya mtani, tuko kwa ajili ya Simba. Na kuuliza umepata wapi ujasiri wa kusema Simba imeshuka?
Mtani wako unashindana naye ana perform.
Kisugu wanasema magoli
Hatupo kwa ajili ya mtani, tuko kwa ajili ya kupambana kwenye ligi.
Ndio.
Hakuna shabiki wa Simba aliyotetereka. Tumewapongeza wachezaji wetu, tumewapigia makofi, tumeamini matokeo waliopata ni moja tokeo la mpira.
wanasema eneo kubwa ambalo limekuwa kidogo limeruhusu leo ni goalkeeping. Wewe unazungumziaje?
Ni jambo la kiufundi. Mwalimu Fadlu nafikiri ndio anaweza kujibu sahihi hili swali. Ataendelea vijana wake, ataangalia kama kweli aliona kuna makosa atakwenda kufanyaje? Kuyarekebisha. Lakini sisi kama mashabiki kazi yetu ni kuisupport timu usiku na mchana.
Kwenye kumbukumbu ipi ambayo mshawahi kudraw mechi kama hivi alafu mnaingia dabi mnakucheza tarehe 19 alafu mkashinda hiyo game ya tarehe 19? Nafikiri kumbukumbu ipi ilikuwa nzuri?
Waswahili wanasema iliyopita si ndwele tugange. Tunazungumzia tarehe 19 katika mechi ya NBC mwandishi.
Baya ubwela.
Nimemaliza waandishi?
Kama unajibu short short sana leo.
Hamna.
Hauna haraka ya kuondoka.
Kama mna majibu yenu niambie, lakini ukiniuliza mimi rizika na majibu yangu. Nimesema siku zote iliyopita si ndwele tugange yajayo. Tunazungumzia tarehe 19 kwenye ligi ya NBC. Wanasema sisi sio vilima, sisi ni people.
Tutakutana. Lakini Kisugu, kama maneno ya kujitetea, kama ni maneno ya kujihami,
Unasema sio maneno ya kujihami, ndio maneno ya shabiki anatakiwa awe. Shabiki anatakiwa awe na imani na timu yake. Tunapozungumzia Simba hivi sasa tunazungumzia timu bora katika vilabu bora katika bara la Afrika. Unapozungumzia Simba kwenye mechi 5 tuna pointi 13. Vipi mshabiki ateteleke? Vipi mshabiki ayumbe?
Timu kubwa kabisa. Katika resi za ubingwa na kila wanapodondosha pointi pia.
Inshallah tutachukua ubingwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nasema inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutachukua ubingwa. Ni mechi ya ngapi? Ya 5. Ndani ya mechi 5 tumesuluhu mechi 1. Bado mechi 25. Ligi ni marathon mwandishi. Ligi sio mtoano. Dhamira ya Simba na nia ya Simba kuona namna ambavyo tunachukua ubingwa 24 20.
Sema mwandishi, inshallah Simba itakuwa bingwa.
Simba bingwa. Sema.
Tumetengeneza timu yetu au timu yetu ipo katika mchakato mzuri?
Mimi nafikiri timu iko vizuri kwa mtazamo wa mashabiki, na ndio maana nakuja uwanjani kuja kuipa nini? Kuipa support. Na ndio maana nimesema hapo awali, nenda karejee kwenye ratiba kalenda.
Uongozi.
Tarehe 22 mwanaume aliunguruma na Al Tripoli, ndivyo sivyo? Tarehe 24 mwalimu wa 26 tukaunguruma Zanzibar, ndivyo sivyo? Tarehe 29 mwanaume akaunguruma wapi? Dodoma, anasafiri. Leo tarehe 4 mwanaume ameunguruma wapi? Katika uwanja wa NBC. Mimi nafikiri bado naendelea kuisupport timu. Timu iko vizuri, inshallah malengo ya timu yatakwenda kutimia.